Ahazia alianguka, si kuanguka peke yake kutoka kwa ghorofa. Kuanguka inaweza kuwa inamaanisha mambo mengi. Kuanguka unaweza kuwa umerudi chini kibiashara. Kuanguka inaweza kuwa ndoa yako umeng'ang'ana, ndoa hakuna. Kuanguka unaweza ng'ang'ana katika biashara na ufike mahali umeona peke yako hauwezi. So wakati mfalme Ahazia alianguka kutoka juu ya ghorofa, akapitia magonjwa machungu, aliugua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa anaugua, mawazo yake akamwambia, kimbia kwa Baal-Zebubu. Baal-Zebubu ni nani, wapendwa? Baal-Zebubu inamaanisha mambo mengi sana. Baal-Zebubu inaweza maanisha ni mganga, mchawi, miungu, sanamu, chochote ambacho kiko mbali na uwepo wake Mungu. So huyu mpendwa hakukaa kumkimbilia Mungu, bali mawazo yake yalimtuma kwa waganga, wachawi, miungu ya Baali. Hapo ndio aliona ya kwamba ataenda kupata usaidizi. Praise the name of the living God. So maandiko anasema ya kwamba wakati alichukua hatua tu aende kwa miungu ya Baali, maandiko anasema ya kwamba Mungu aliona kutoka juu mbinguni, na wakati Mungu aliona kutoka juu mbinguni, akatuma nabii Eliya akamwambia, kimbia uende uambie huyo mtumishi wangu. Kwa nini? Kwani hakuna Mungu katika Israeli? Kwani hakuna Mungu katika Israeli? Na ndio kwa sababu umenisahau, umeniacha, unaenda kutafuta usaidizi kwa miungu ya Baali. Kwani mimi Mungu sisaidii? Kwani mimi Mungu siwezi nikaponya? Kwani mimi Mungu siwezi kukupatia ndoa? Kwani mimi Mungu siwezi kukupatia pesa? Kwa nini umeniacha na unasonga mbali na mimi? So Mungu akamwambia nabii Eliya, enda ukamwambia mtumishi wangu ya kwamba kwa vile umeanguka hutaki kupata usaidizi kutoka kwangu, enda umwambie sasa kile kitanda ambao umepanda, vile umechukua hatua unaugua, umepanda juu ya kitanda ukalala, hivyo hivyo tu ndio utakufa, hautaamuka tena, hautatoka juu ya kitanda. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu makofi. So maandiko akasema kwamba hautaamuka ama hautatoka juu ya kitanda. Vile umelala hivyo hivyo ndio utakufa, hautaamuka. Hivyo biashara, vile umemsahau Mungu na ukasonga mbali, ukaanza kutegemea miungu sanamu, hivyo maandiko anasema hivyo hivyo tu ndio biashara itaanguka, hivyo tu ndio ndoa itaangamia. Wakati umemsahau Mungu, umekaa miaka mingi hauna mke, hauna mume, na ukasema sasa, kwa sababu waganga wako nitaenda kupata usaidizi kutoka kwa waganga, kwa sababu napita mahali naona kwamba imeandikwa mganga fulani, ukitaka mke mzuri, ukitaka ndoa nzuri, ukitaka kurejeshewa harusi yako, namba ndio hiyo. So wewe ambaye hauna ndoa, wewe ambaye hauna mke, hauna mume, wewe ambaye hauna biashara, wewe ambaye hauna kazi, wakati unachukua hatua unasema naenda kwa mganga mchawi, unaenda kwa miungu ya Baali.